Ile gari ya Diamond Rolls Royce breki zinafeli. Ni maneno ya Mwijaku ambapo DC wa Instagram Mwijaku kuelekea kwenye uzinduzi wa LC Luxury Apartment Dodoma, ambapo amemtaja mmiliki huyo kuwa ana pesa nyingi kumzidi Mwambino, ambapo amesema alinunua gorofa, alitaka kununua ila akashindwa bei. Kwa mjibu wa Mwijaku, anadai kwamba baada ya Diamond kudai kwamba amenunua gari aina ya Cybertruck, Mwijaku anasema gari hilo ni la gharama sana. Mwijaku anasema mnajua Cybertruck nyinyi, unajua kuna watu wengi wanapenda sana kusafiria upepo, eti nimenunua Cybertruck. Mimi nilikuwa Marekani, sio kwapa lile. Wewe umenunua Rolls Royce mwaka wa 12, wenzio walishabadilisha Rolls Royce New Model 9. Davido juzi kamnunulia mfanyakazi wake Rolls Royce New Model. Wewe upo na Rolls Royce breki zinakamatia mbali halafu zinapiga makelele. Tulipopanda Rolls Royce ndo nashuhudia, nyie bado hamjalijua lile gari. Panda ndani usikie zile kelele nyingi. Nyinyi hamjapanda, mimi nimepanda. Mimi nilimuuliza vipi hizi breki? Mimi siwaambii ukweli, mimi nimepanda ile gari kutoka Posta, tumefika Mburahati, gari inapiga breki, unasikia zinalia. Nikamuuliza breki padi zimeingia maji? Akasema ndivyo ilivyo, anahangaikia ndivyo ilivyo. Nilisema kweli gari breki zinapiga kelele sana. Aliweza kuzungumza Mwijaku kwa kudai kwamba hiyo gari aina ya Cybertruck ambayo ni ya gharama zaidi, basi Diamond hawezi kununua kwa kuwa kuna kipindi alitaka kununua ghorofa lakini akashindwa bei, bei ilikuwa kubwa sana. Aliweza kuzungumza Mwijaku wakati akielekea kwenye uzinduzi wa hiyo LC Luxury Apartment, ambapo ameweza kumwagia sifa kubwa sana huyo bosi kwamba huyo bosi ana pesa nyingi sana kuliko Diamond Platnumz, kwa kuwa Diamond Platnumz toka alivyonunua Rolls Royce hadi sasa hajawahi kubadilisha gari jingine, na hivyo gari yake Rolls Royce ina fail brake.